Mheshimiwa Naibu Waziri, leo tuko hapa kushuhudia uzinduzi na ufunguzi wa majengo haya makubwa mawili ambayo yatawezesha jeshi letu kufanya kazi zake kwa utulivu zaidi na kwa umakini zaidi. Majengo haya ni ofisi ya kamanda wa polisi mkoa wa Singida ambalo liko hapa kwetu mbele yetu, lakini imetoka kule juu kuzindua jengo la OC FFU. Jambo jingine lililonivutia ni ukweli kwamba mradi huu wenye thamani ya shilingi bilioni 1.314 umetekelezwa kwa fedha kutoka kwenye mfuko wetu wa serikali ambao pia unamilikiwa na jeshi la polisi, ambao pia unatolewa ridhaa na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alithibitisha, aliweza kuruhusu fedha hizo zitumike kukamilisha ujenzi wa majengo haya. Nawapongeza sana wasimamizi wa mradi huu kwa kuhakikisha kwamba unatekelezwa vema na kuakisi thamani ya fedha za mradi, value for money. Nilipokuja hapa nami nimefurahi kuona jengo kubwa zuri la ghorofa mbili ambalo ndani lina vyumba vinavyotosha kwa shughuli zetu za jeshi la polisi. Jeshi la polisi liimarisha ushirikiano na vyombo mbalimbali vya sheria kwa lengo la kupunguza ucheleweshaji wa upelelezi wa kesi ili kuondoa mlundikano wa mahabusu kwenye magereza kama ambavyo imesisitizwa na Mheshimiwa Rais. Tano, kuendeleza ushirikiano na vyombo vya ulinzi na usalama vya nje ya nchi pamoja na taasisi mbalimbali za kitaifa kama vile Interpol katika kukabiliana na pambana na matukio ya kiusalama na makosa yanayovuka mipaka hususani ugaidi, makosa ya kimtandao cybercrime, uharamia, utakatishaji fedha haramu, biashara haramu ya madawa ya kulevya kama ambavyo umesisitiza hapa kwamba jeshi letu liko imara na mtapambana nao, muendelee hiyo.
Bado kuna watu au bado kuna baadhi ya Watanzania au baadhi ya watu wameanza kutujaribu. Lakini sisi pamoja na kwamba kazi yetu ni kulinda taifa hili, kazi yetu ni kulinda raia na mali zao, tunasema kwamba wanavyotaka tunataka, na tupo tayari kupambana na yoyote atakayetaka kujaribu ama kufanya vitendo vya kutaka kuvunja amani ya nchi hii. Sisi jeshi la polisi aidha tuko tayari kuhakikisha kwamba raia wote na mali zao wanaishi salama kwa amani na utulivu. Aidha, hapa nataka tutoe wito pia kwa wale wote ambao wamepanga, wamekusudia ama wana nia namna moja ama nyingine ya kutaka kutuchokoroa chokoroa, tuwaambie tuko tayari na tutahakikisha kwamba tunapambana nao.
Ujenzi ulianza tarehe 20 mwezi wa pili 2021 na kukamilishwa takriban tarehe 15 Julai 2021 kwa miezi mitano kwa kutumia mfumo wa nguvu kazi force account. Mheshimiwa Waziri Mkuu, jengo hili ni zuri na la kisasa likiwa na ghorofa mbili na jumla ya vyumba, ofisi 30 na kumbi za mkutano mbili. Kati ya ofisi 30, 6 ni ofisi kwa maofisa wakuu senior officers na ofisi 24 ni za watendaji wengine junior officers.